Zawajambia
Naam.
kipenzi cha wanasimba Ino Loemba ana shida gani? Ameingia dirisha dogo akapitia misukosuko kidogo ya injury, lakini amerejea mpaka hivi sasa. Nini kinamsibu Ino Loemba? Tumepigwa?
Nafikiri kilichomstopisha tu ni ile injury ambayo aliipata hapo katikati.
Okay.
Yes.
Kwa apewe muda.
Nafikiri kile ndo kilimstopisha peke yake. Lakini kwa maana
Uwezo wa kucheza yuko vizuri.
Yes, kwa maana ya uwezo wa kucheza Ino Loemba top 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 top.
Okay.
Yes, na kama yuko mchezaji ambaye mimi binafsi ananifanya nisubirie kuangalia mechi za Simba kwa hamu
Unamwadmire ni Ino Loemba.
ni Ino Loemba.
Okay.
Yes, top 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 talent, kipaji cha hali ya juu sana.
Kwa hiyo tuamke tumuombee dua muda wote.
Ni injury tu unajua.
Injury.
Lakini kitu anacho.
Yes, lakini kwa sasa, yes, kwa sasa naona amerejea kwenye utimamu na kama akiwa fit hayuko mchezaji wa Simba ambaye anaweza kumweka Ino Loemba nje.
Okay.
Eh?
Kiungo unakubaliana na Wilson Oruma?
Kama Loemba akiwa fit hayuko mchezaji wa Simba ambaye anaweza kumweka Ino Loemba.
Eh? Wale attack midfielders wale.
Hayupo, hayupo.
Hadi Elie Mpanzu.
Yeah.
Hayuko.
Ah, we subutu yako.
Hayuko.
We.
Ngoja kiungo atie ubani hapo na yeye kuhusiana na Ino.
Karibu sana Ibrahim Masudi, karibu sana bwana.
Very true.
Bwana
Eh? True.
Yes. Alafu huyu kuna kitu anakitafuta huyu.
Nani?
Na with immediate effect.
Yaani Ino Loemba
Atakipokea.
She's gonna get it.
Elie Mpanzu haingii.
Loemba.
Kama akipewa time.
Wako kwenye position tofauti, eh?
Kivipi? Kwani Ino Loemba beki?
No.
Eh, sasa.
I can see Loemba ni is more midfielder kwenye ni central.
Yeah.
Na Eli is coming from flanks, sio?
Anatokea
Anatoka pembeni. Kwa hiyo, hivi ukiangalia hata kwenye ubunifu, the guy ni mbunifu sana.
Nani?
Loemba.
Kuliko Elie Mpanzu.
Touch ya maana. Si, unajua utofauti wao ni mmoja.
Upi?
Position zao ni tofauti.
Anacheza namba ngapi Ino Loemba? Ni mido wakati, si ndio?
Nilikuwa nimekaa nakaa tunaongea lugha moja.
Jibu maelezo maestro, sasa kona kona. Anacheza kiungo namba ngapi?
Pole. Sasa hivi unatakiwa waambiwe mara mbili mbili.
Kia nani?
Ino Loemba is a midfielder ambaye ni central.
Sawa. Central sawa.
Central midfield.
Anatokea katikati, of course kufanya ku provide pasi mbele haya maeneo.
Sawa. Kama eneo ya kina Chama hayo ndio.
Mpanzu.
While Mpanzu is a wide.
Mpanzu atokea wide.
Unaona bana. Huo ndio utofauti.
Sawa.
Ukitaka kufanya comparison, tafuta mchezaji ambaye anacheza katikati kwenye kikosi cha Simba, ukasema huyu na huyu kwenye position zao. Lakini mara nyingi huwa sio vizuri kusema kwamba bana unafanya comparison ya fulani na fulani katika timu kwenye kikosi kimoja. Sio? Kuna
Ambayo ni different profile. Yaani Loemba na Mpanzu ni profiles tofauti tofauti.
no, ni vitu tofauti. Lakini hata ukiniambia nikasema let's say kwenye sehemu ya kiungo, hata nikisema midfielder wa Yanga wa juu ni nani? Ndio mtolee mfano wa juu kwa hivi sasa.
Kwa hivi sasa.
Mudathir?
Kwa sasa anacheza muda katikati Damaro.
Damaro anacheza chini.
Yuko chini. Wanasema wajua wale.
Sio. So we want to, even me ukiniuliza fanya comparison la, let's say wachezaji kiungo wa nyuma, huyo Damaro anacheza kiungo cha nyuma.
Nani huyo? Muda. Muda.
No, nasema Damaro na huyo nani Yusuf Kagoma.
What?
Si eneo moja wanacheza. Wanasema ukitaka kufanya comparison zungumzia strong points za huyu na huyu na za huyu, then the weaker ya huyu na huyu. Nasema huyu ana uwezo kufanya moja mbili tatu, huyu ana uwezo kuiofa timu hiki na hiki na hiki, but don't say huyu this one is better than this. No, wanatofautiana kwa sababu unaweza kukuta kwa mfano mtu kama Damaro is good kwenye on ball, sio? Ukimwona kwenye mpira unaona mchezaji mzuri, sio? Vipi timu ikiwa ina mpira? Unakuja upande wa pili unasema of course Kagoma is better kwenye hii. Kwenye eneo lile unampata mtu anaye. Tofauti yao labda na Aucho ilikuwa ni hii. Umeelewa? So kwa hao unaosema huyu yeah.
Hapo inategemea na mpinzani unayekutana naye. Zawajambia
Naam.
kipenzi cha wanasimba Ino Loemba ana shida gani?
Ameingia dirisha dogo akapitia misukosuko kidogo ya injury, lakini amerejea mpaka hivi sasa. Nini kinamsibu Ino Loemba? Tumepigwa?
Nafikiri kilichomstopisha tu ni ile injury ambayo aliipata hapo katikati.
Okay.
Yes.
Kwa apewe muda.
Nafikiri kile ndo kilimstopisha peke yake. Lakini kwa maana
Uwezo wa kucheza yuko vizuri.
Yes, kwa maana ya uwezo wa kucheza, Ino Loemba top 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 top.
Okay.
Yes, na kama yuko mchezaji ambaye mimi binafsi ananifanya nisubirie kuangalia mechi za Simba kwa hamu
Unamwadmire ni Ino Loemba.
ni Ino Loemba.
Okay.
Yes, top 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 talent, kipaji cha hali ya juu sana.
Kwa hiyo tuamke tumuombee dua muda wote.
Ni injury tu unajua.
Injury.
Lakini kitu anacho.
Yes, lakini kwa sasa, yes, kwa sasa naona amerejea kwenye utimamu na kama akiwa fit hayuko mchezaji wa Simba ambaye anaweza kumweka Ino Loemba nje.
Okay.
Eh?
Kiungo unakubaliana na Wilson Oruma?
Kama Loemba akiwa fit hayuko mchezaji wa Simba ambaye anaweza kumweka Ino Loemba.
Eh? Wale attacking midfielders wale.
Hayupo, hayupo.
Hadi Elie Mpanzu.
Yeah.
Hayuko.
Ah, we subutu yako.
Hayuko.
We.
Ngoja kiungo atie ubani hapo na yeye kuhusiana na Ino.
Karibu sana Ibrahim Masudi, karibu sana bwana.
Very true.
Bwana
Eh? True.
Yes, but afu huyu kuna kitu anakitafuta huyu.
Nani?
Na with immediate effect.
Yaani Ino Loemba
Atakipokea.
She's gonna
Elie Mpanzu haingii.
Loemba.
Kama akipewa time.
No, wako kwenye position tofauti, eh? Yeah.
Kivipi? Kwani Ino Loemba beki?
No.
Sasa.
I can see Loemba is more midfielder kwenye ni central.
Yeah.
Na Eli is coming from flanks, sio?
anatokea.
Anatoka pembeni. Kwa hiyo, hivi ukiangalia hata kwenye ubunifu, the guy ni mbunifu sana.
Nani?
Loemba.
Kuliko Elie Mpanzu.
Touch ya maana. Si, unajua utofauti wao ni mmoja.
Upi?
Position zao ni tofauti.
Anacheza namba ngapi Ino Loemba? Ni mido wakati, si ndio?
Kama nilikuwa nimekaa nakaa tunaongea lugha maskini.
Jibu maelezo maestro, sasa kona kona. Anacheza kiungo namba ngapi?
Pole. Sasa hivi unatakiwa waambiwe mara mbili mbili.
Kia nani?
Ino Loemba is a midfielder ambaye ni central.
Sawa. Central sawa.
Central midfield.
Anatokea katikati, of course kufanya ku provide pasi mbele haya maeneo.
Sawa. Kama eneo ya kina Chama hayo ndio.
Mpanzu.
While Mpanzu is a wide, unaona bana.
Mpanzu atokea wide.
Huo ndio utofauti.
Sawa.
Ukitaka kufanya comparison, tafuta mchezaji ambaye anacheza katikati kwenye kikosi cha Simba, ukasema huyu na huyu kwenye position zao. Lakini mara nyingi huwa sio vizuri kusema kwamba bana unafanya comparison ya fulani na fulani katika timu kwenye kikosi kimoja. Sio? Kuna
Ambao ni different profile. Yaani Loemba na Mpanzu ni profiles tofauti tofauti.
no, ni vitu tofauti.